Na taarifa ambazo sio za kufurahisha zaidi, ambapo watu 15 wamekuwa wa punde zaidi kufariki kutokana na virusi vya korona, huku watu wengine 1395 wakiambukizwa kwenye idadi ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika siku za punde.
Na takwimu hizi za leo, mtazamaji, zinajiri huku wahudumu wa afya wakiendeleza kilio chao kwa kile wanachosema ni serikali kupuuza usalama wao kazini.
Na Gatete Njoroge anatufungulia Nipashe Wikendi katika siku hii ya leo.
Sasa ni bayana kuwa huenda sekta ya afya ikawa na ugumu wa kukabiliana na visa vya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na idadi ya wahudumu wa afya wanaojipata hatarini. Takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha kuwa tangu taifa liliposajili virusi hadi kufikia Alhamisi, wahudumu wa afya 1586 wameambukizwa huku wenzao 18 wakipoteza maisha yao. Matukio ambayo chama cha madaktari KMPDU yanataka yashughulikiwe.
Nairobi is at the top of healthcare workers' infections. And if they cannot be provided adequate and comprehensive medical insurance, then we'll lose this fight because Nairobi is still the epicenter of this infection. So we are calling upon the government to ensure that healthcare workers are one, provided with comprehensive medical insurance cover, and two, compensated.
Madaktari hao wakituma risala za rambirambi kwa familia ya Daktari Daniel Alushula kutoka Busia aliyefariki jana usiku kutokana na makali ya korona. Katika hospitali ya Alupe kaunti ya Busia ambako wagonjwa wa korona wanahudumiwa, hali si hali. Hospitali hiyo sasa haiwapokei wagonjwa zaidi kwa sababu ya uhaba wa vyakula na usalama wa wagonjwa. Mashine inayotumika kupima wagonjwa iliharibika na hata baada ya kutengezwa inaweza tu kuchukua vipimo 50 ikilinganishwa na vipimo 400 vya hapo awali. Ambulensi ya kaunti pia haina mafuta. Wagonjwa 34 waliopata maambukizi kaunti hiyo wanazuiliwa eneo ambalo halina maji wala stima. Hii leo taifa likisajili visa 1395 huku watu 15 wakipoteza maisha. Watu 1087 walipona kwenye takwimu za punde. Wahudumu wa afya sasa wakiwataka wanasiasa kuzuiwa kuendelea na mikutano ya kisiasa.
You need to support healthcare workers by downscaling this heightened political activity of mass gatherings without adherence to the COVID-19 protocols that have been set aside.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,